Mamlaka ya Mapato Tanzania ingependa kuwatahadharisha wananchi na kuwapa taarifa kwamba kuna tapeli anayejiita Japhet Samson, na tapeli huyu anatumia namba 0688 60 60 78. Mtu huyu anapopiga simu kwa walipa kodi anawaambia kwamba wanadaiwa kodi na hivyo wanategemewa kufanyiwa ukaguzi, lakini kuepuka kufanyiwa ukaguzi itabidi wamlipe pesa kiasi fulani ili ukaguzi usifanyike. Ningependa tuwatahadharishe wananchi kwamba huyu ni tapeli, si utaratibu wetu kufanya ukaguzi bila taarifa maalum na ambayo inakuja kwa maandishi. Kwa hivyo wampuuze tapeli huyo, na tayari taarifa hii imeshapelekwa kwa vyombo vinavyohusika, inafanyiwa kazi. Lakini endapo mtu yote atakupigia aidha kwa kutumia hilo jina la Japhet Samson au kutumia jina lingine lolote, tafadhali jiridhishe kwa kuwasiliana na ofisi ya mkoa wa kodi husika au ofisi ya wilaya ya TRA ili uweze kupata usahihi kama kweli kuna taarifa yote ya aina hiyo kutoka TRA au kuna mtu katumwa. Lakini vile vile tungependa mnaweza kutumia kituo chetu cha huduma kwa wateja kwa kupiga namba 0800 75 00 75 au 0800 78 00 78 ili mtoe taarifa kama kuna mtu amekupigia simu amejitambulisha kwa jina lolote, ili kujiridhisha kama kweli huyu mtu yuko Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini tunatambua kwamba wengine wanaweza kathubutu matapeli kama hao kutumia majina ya watu waliopo Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo njia sahihi zaidi ni kuwasiliana na Mamlaka ya Mapato Tanzania moja kwa moja au kufika katika ofisi zetu na kupata usahihi. Usikubali kutoa pesa kwa mtu yoyote, maana si utaratibu wetu, bali utaratibu wetu wote unafanyika kiofisi. Lakini zaidi ya tapeli huyu anayepigia watu simu, huyu bwana Japhet Samson, wapo pia matapeli wanaonekana wanazunguka katika maeneo ya ofisi zetu, maeneo mbalimbali, kwa kujifanya wanataka kuwasaidia walipa kodi kwa kuwavizia pale wanapotaka kuingia katika ofisi zetu. Naomba nisisitize kwamba huduma zetu zinatolewa na maafisa wetu walioko ndani ya ofisi zetu tu, na maafisa wetu bahati nzuri wana vitambulisho, na pamoja na vitambulisho wanazo badge wamezivaa. Hivyo unapokwenda katika ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, nenda kwa afisa mwenye kitambulisho, ndio huyo pekee anaweza kukuhudumia. Vinginevyo unaweza ukajikuta uko katika mikono ya matapeli. Ndio hawa ambao wanawalaghai walipa kodi, kuambia labda tini kiasi fulani uweze kuipata, au anamwambia leseni ya udereva ni kiasi fulani. Tunaomba sana wananchi wazingatie hili na watupe taarifa kadri inavyowezekana. Wanaweza pia kuwasiliana na sisi kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Facebook, kupitia Twitter, na tukapata taarifa haraka iwezekanavyo. Maana najua kwenye simu zetu wote tuko kwenye mitandao ya jamii na tunaweza kupata taarifa haraka na tukaweza kubaini muhusika ni nani. Tunayo pia barua pepe ambayo unaweza ukaitumia kutoa taarifa, huduma@tra.go.tz. Hivyo chukua nafasi hii, toa taarifa Mamlaka ya Mapato Tanzania endapo utaona kuna kiashirisha chochote cha utapeli, aidha kwa kupigiwa simu au kwa kutembelewa na mtu ambaye hana utambulisho wa aina yoyote. Wale wanaotembelea ofisi zetu, ofisi za walipa kodi, lazima wawe na utambulisho, waonyeshe kitambulisho ndipo waweze kusikilizwa. Vinginevyo asiyekuwa na kitambulisho huenda huyo sio mfanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Maana hatufanyi kazi kwa kuvizia, ila bali tunafanya kazi kwa kwenda moja kwa moja kwa mlipa kodi na kujitambulisha kwake.